Kwenye ligi Simba tayari wamecheza mechi tatu, wameshinda zote na wamejikusanyia alama 9, alama ambazo zinaweka katika nafasi ya tatu nyuma ya Azam na Yanga wenye alama sawa, tofauti ikiwa ni magoli ya kufunga na kufungwa. Kimataifa, Simba msimu huu imeanzia ugenini katika mchezo wa kufuzu makundi klabu bingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos ya nchini Zambia, ambapo matokeo ya awali ni sare ya 2-2, huku Simba ikionekana kuwa na nafasi zaidi katika mchezo wa marudio. Chini ya Roberto Oliveira Robertinho, Simba imekuwa ikiabudu soka la utawala katika ukanda wa mpinzani, soka ambalo linawataka na kuwalazimisha wapinzani kubaki kwao muda wote na kuruhusu magoli mengi. Simba ya Roberto inasifika kwa kasi kubwa na kufanya mashambulizi langoni kwa mpinzani non-stop. Je, ni wachezaji gani bora zaidi hadi sasa walioifanya Simba kufikia matokeo walionayo kwa sasa? Kumbuka Simba haijapoteza mchezo hata mmoja. Simba wamebeba ngao ya jamii. Simba mambo yao sio mabaya. Orodha hii itakuonyesha umuhimu wa mchezaji fulani katika kikosi cha Brazili. Mzee wa pira Samba Roketo, mzee wa pira objective. Je, ni nani yupo na katika nafasi ya ngapi na kwa nini? Je, takwimu za wachezaji hao zipoje? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Fuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Sapoti yako kwenye ununuzi wa vifaa ni muhimu kuliko kawaida. Vifaa bora kwa uchambuzi bora zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
5. Kibu Denis Prosper.
Siku hizi wanamuita mkandaji. Huyu ndiye winga pekee aliyesalia Simba. Acha nikazie hapa. Huyu ndiye mchezaji pekee mwenye asili ya kuchezea pembeni kama winga ambaye yupo kwenye kiwango kizuri na kuruhusu kutumika muda wowote ndani ya Simba. Usije ukasahau, huyu ndiye mchezaji anayetumika kimkakati zaidi. Huyu mbele ya Roberto hata asipofunga goli, lakini bado aina yake ya uchezaji na kwa jinsi anavyotimiza majukumu yake anayopewa na kocha uwanjani, bado ni mchezaji mkubwa sana na muhimu ndani ya kikosi bora na cha ushindi cha Brazili Roberto Oliveira. Kibu Denis hadi sasa kwenye ligi amecheza mechi zote tatu, ametumika kwa dakika 112 ikiwa ni sawa na wastani wa kutumika kwa dakika 37 na sekunde 33. Katika mechi hizo tatu ametoa assist moja. Licha ya takwimu zake kiuchezaji kuwa haba, lakini haitoi ukweli kuwa huyu ni moja kati ya wachezaji wanaoshikilia na kuitumikia falsafa ya kocha kwa zaidi ya 90%.
Kwa mfano,
Katika mechi dhidi ya Power Dynamos kule Zambia, Simba ilipokuwa haina mpira, Kibu Denis ndiye aliyekuwa mchezaji wa kwanza kuonyesha japo ari ya kukaba na kujaribu kurudisha mpira kwenye umiliki wa Simba. Si hivyo tu, Kibu Denis ndiye anayeleta balansi nzuri kwa mabeki wa pembeni Simba. Huyu akicheza kulia au kushoto, moja kati ya majukumu yake ni kushuka kusaidia ulinzi. Kibu ana mapafu ya kufanya kazi mbili bila kuchoka, kushuka kumsaidia Shabalala au Kapombe na kupanda kushambulia ukanda wa mpinzani. Hadi sasa huyu ndiye mchezaji pekee wa Simba anayefanya hivyo katika ubora mkubwa. Acha nikudokeze kidogo takwimu zake za ligi. Hadi naandika uchambuzi huu, Kibu Denis katika muda aliyopata kucheza ametengeneza nafasi za wazi mbili, amepiga on targets mbili. Kibu amegusa mpira mara 39, amepiga pasi muhimu tatu, amefanikiwa kupiga vyenga kwa mafanikio mara 5, amepokonya mipira mara 3, lakini pia ameshuka kusaidia ulinzi kwenye ukanda wake mara 6. Kibu amepiga pasi 25, 24 zilikuwa sahihi. Ni moja pekee ndiyo haikwenda kama ilivyokusudiwa kwenda. Nasemaje? Namba 5 inafaa zaidi.
4. Fabrice Luamba Ngoma.
Huyu amekuja kuleta usawazo katika dimba la chini. Kusuasua kwa kiwango cha Sadio Kanouté wa msimu uliopita kunafanya Fabrice Ngoma kuchukua namba moja kwa moja akicheza kama holding midfielder, huku Mzamiru Yasin Selembe akicheza kama box to box midfielder. Kwa sasa huwezi kuitaja Simba bila kwanza kufikiria utulivu wa Fabrice Ngoma akiwa na mpira katika dimba la chini. Roberto amejaribu katika mechi 6 msimu huu kuanza na Kanouté, lakini changamoto kubwa aliyokutana nayo ni mpira kutotulia miguuni, mpira kutopelekwa kule unakotakiwa kufika ukitokea katika dimba la chini. Hii hupoteza utulivu wa timu wakati wa kushambulia kuanzia chini ya uwanja. Dawa ni Fabrice Ngoma. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Power Dynamos kule Zambia, katika kipindi cha kwanza chini ya Kanouté, Simba ilitawaliwa katikati. Wapinzani walifanya kila wanalotaka huku wakiwa huru kuingia na kutoka katika ukanda wa Simba.
Kwenye mechi ile hata Simba ilipokuwa na mpira katika dimba la chini haikuwa na uwezo wa kupeleka katika maeneo hatari kuiruhusu timu kushambulia. Shida hii iliisha baada ya kuingia Fabrice Ngoma. Huyu alileta amani, alileta utulivu na suluhu ya changamoto za kuzidiwa na papara. Katika mechi dhidi ya Coastal Union, Roberto akaona ni vyema kuanza naye mapema ili kama ni ushindi upatikane mapema. Nikwambie tu, kipindi cha kwanza mnyama tayari alikuwa ana goli 3 mfukoni. Katika ligi kuu Ngoma amecheza mechi 3, ametumika kwa dakika 270. Huyu ndiye holding pekee katika klabu ya Simba mwenye goli moja hadi sasa. Takwimu zinasema Ngoma ana on target moja. On target yenyewe ndiyo iliyozaa goli. Hii ni majibu tosha kuwa mwamba akipanda basi upanda kwa sababu maalum, na kupanda kwake always kuna madhara, na ndiyo maana hadi sasa ametengeneza nafasi moja ya wazi. Ngoma hadi sasa kwenye ligi amegusa mpira mara 140. Amepiga jumla ya pasi 112, sahihi ni 102. Kati ya hizo pasi za mbele kuunganisha shambulizi amepiga 29. Nikisema Ngoma ni mchezaji wa nne bora zaidi wa Simba kwa sasa, ujue na maanisha. Ngoma ameblock mashambulizi mara 2, ameingilia mpira mara 5, amefanya uokozi wa mipira za gao mara 4 na amepiga tackles 4. Ngoma akiungana na Mzamiru Yasin ndio unaweza pata Simba yenye uhai wakati wa kufanya build up. Kanouté kiwango chake kimeshuka kidogo, utulivu wake umepungua. Hapa Ngoma anakula namba 4.
3. Clatous Chota Chama.
Kama kawaida, kila mwaka, kila msimu, usipomtaja Chama kwenye top 5 ya Simba sijui utaonekaneje. Kuna wachezaji halafu kuna uti wa mgongo. Huyu ni spinal cord ya Simba. Ukitaka kufahamu hilo, nenda pale Ndola Zambia waulize who is Chama, watakwambia Chama is Clatous. Goli 2 peke yake dhidi ya Power Dynamos, Mwamba anaamua kuiokoa Simba kinamna yake baada ya Baleke kukosa nafasi nyingi za wazi. Hadi sasa Simba ya Roberto imejaribu mara kadhaa kuishi bila Chama kwenye kikosi cha kwanza, lakini ni majibu tosha kuwa imeshindikana. Chama ataendelea kutesa, dimba ni lake, upande wa pembeni kushoto nao ni wake. Kwenye ligi Chama tayari ana goli 1 na ana assist 1 katika dakika 262 za kwenye mechi 3. Bila shaka kuna kitu umeelewa, yani kwenye dakika 270 Chama acheza dakika 262, 8 kawaachia wengine nao wapashe misuli. Hii ndiyo maana ya total dominance kwenye kikosi. Takwimu zinaonyesha Chama amepiga mashuti 4 na yote yamelenga lango, lakini pia ametengeneza nafasi za wazi 3. Yaani laiti kama washambuliaji wangekuwa makini kubadili nafasi hizo kuwa magoli, basi Chama hadi sasa angekuwa na assist 4 pale kileleni. Chama haishii hapo, amegusa mpira mara 154. Kwa Simba huyu ndiye mchezaji anayeongoza kwa kugusa mpira mara nyingi zaidi, akifuatiwa na Che Maron Fondo mwenye miguso 153, kisha Fabrice Ngoma mwenye miguso 140. Chama amepiga pasi 124, 105 ni sahihi. Huyu ndiye mchezaji kinara wa Simba anayefuatiwa na Che Maron mwenye pasi 119, Fabrice Ngoma pasi 112, huku Mohamed Hussein akipiga pasi 91. Chama amepiga vyenga kwa mafanikio mara 2. Nikwambie kitu, kila mwaka Chama hufananishwa na kila mtu. Unaweza tafuta mchezaji yeyote yule mwenye kiwango kizuri, ili naye awe bora lazima apimwe kwa viwango vya Chama. Hapa anastahili kula namba 3. 2. Mzamiru Yasin. Sihitaji maneno mengi kumzungumzia Mzamiru Yasin Selembe. Huyu chuma hata aje Marcel Bielsa leo hii, aje Pep Guardiola leo hii, hata aje yule wa Manchester United, bado Mzamiru utamkuta kwenye first 11 yake. Work rate, work rate, work rate ndio kitu kinachombeba sana Mzamiru Yasin na hata kuwa tegemeo kuanzia Simba hadi timu ya taifa. Vuta picha, Mzamiru akakosekana msimu mzima, unayaona mateso. Katika mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, Roberto alianza kimasihala dimba la chini, alimweka Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma. Kilichotokea ni mabadiliko dakika ya 46 kwa kumwingiza Mzamiru Yasin. Jezi namba 19 ina thamani sana kwa Simba hii. Hii ndio roho ya kiulinzi katika dimba la chini na kati, ndiyo injini inayoweza kupanda na kushuka kwa intensity kubwa ndani ya dakika zote 90. Hapa anakula namba 2.
1. Jean Marc Baleke.
Asisti moja na goli 5 kutoka mguuni kwake. Hat-trick ya kwanza ya Simba msimu huu imetoka kwake. Ukiweka takwimu za top scorers hadi sasa, Jean Marc Baleke yupo pale juu peke yake akila upepo. Dalili za mvua ni mawingu. Huu huenda ukawa ni msimu mzuri zaidi kwake toka aanze kucheza mpira. Pale Simba hakuna striker aliye kwenye form kama Jean Marc Baleke. Moses Phiri, John Bocco na Chilunda bado hawajachangamka. Baleke ndiye anayetegemewa kufanya makubwa zaidi. Hadi sasa hivi huyu ndiye superstar na kwa SoccerData anapewa maua yake na kula namba 1. Wangu ni hawa, niambie nani atoke na nani aingie wapi? Subscribe kabla ya kucomment. Tusapoti kwenye ununuzi wa vifaa kwa uchambuzi bora na madini yaliyoenda shule. Hadi wakati mwingine, kwa heri.